Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena.
Mwaka uliopita, katika ahadi za Rais William Ruto za kuwafikia huduma za afya kwa wote, yani UHC, alidokeza kuwa serikali itatenga shilingi bilioni 3 kila mwaka kwa wahudumu wa afya ya jamii, akitaka serikali za kaunti pia zichangie.
This will be done on a merging basis. 50% contributed by the national government and 50% contributed by the county government.
Tulikutana na Mary Wambui ambaye sio jina lake halisi, ni mhudumu wa afya ya jamii. Kwa zaidi ya miezi 7 sasa hajalipwa.
Kuna hii ya serikali hiyo tunapewangwa 2,500 na kuna hii ingine tunapewangwa 3,500. Mara ya mwisho kupokea hiyo pesa kama ya serikali, unasikia kuna pesa ingine imeenda ikapotea, unasikia kuna wengine wanapokea pesa, unashindwa kwani wewe unafanyanga kazi gani?
Kwa kawaida kila mhudumu wa afya ametengewa nyumba 100 katika jamii kufuatilia masuala ya afya katika familia hizo.
Hizo nyumba 100 lazima hao watu uwajibike, uangalie watoto wenye wamezaa, wenye wako na maugonjwa wote.
Cause zikiwa 100, siwezi tembea 100 at one month. Itabidi nizipange 33, 33, 34, unaona.
Katika kazi hii, wahudumu hawa hupaswa kuwa na vifaa muhimu kama vile mashine za kupima msukumo wa damu, kupima uzani na hata viwango vya sukari mwilini.
Tunaangalia hali yako ya pressure, tunapima, tunaenda. Kama ni mtoto under 5, tunatumia ile mwaka kupima kuhakikisha ako sawa, kama yuko sawa.
Katika mabadiliko ya kutoka NHIF hadi SHA, wahudumu hawa wametwikwa jukumu la kuhamisha na kusaidia jamii kujisajili bila mafunzo maalum.
Wengi wa wanakijiji wako na simu hizi ambazo ni za wanaitanga katululu. Hizo simu ambazo haziwezi ingia access service SHA vizuri.
Katika harakati za kulinda maslahi ya jamii, wahudumu hawa hukumbana na changamoto si haba.
Huo wa kwanza nilienda na nikazalisha, hata kliniki haendangi. Wa pili mapacha, hata akuwa ako na mapacha na ajui. Sasa unamwambia asimame, mtoto mwingine ameanguka chini. Naonana hiyo ni vibaya sana, sababu mtoto mwenye amebeba hana hatia. Huyo mtu kama amezaa, huwezi ukalipia pikipiki, lazima utafute gari. Hiyo gari ni wewe utalipa. Ukitoka hapo kama gari imechafuliwa, hiyo ni jukumu yako, upeleke hiyo gari car wash.
Sasa wameitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuwalipa kwa wakati ufaao na kuwapa vifaa hitajika ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Na hizi namba zao wanatupa, hata heri watenge ambulance moja, hiyo ni ya CHP basi. Ikuwe ina deal na sisi. Juu sisi ndio tunawapata pale. Wanatuona ni mzuri, wanatuambianga kazi yenu ni mzuri, lakini watupee zile vitu yatusaidie ikuwe mzuri zaidi.
Robbie Omondi, K24.